Jina langu ni Mau Mpemba, kazi yangu ni kilimo. Kuna siku nalima hasikia pa ama litoa macho nkajua kuna dege lishakatika ya bureki. Kuangalia kumbe helikopta la Masafi laniletea maji ya Masafi. Basi tokea siku niliyoyaonja maji hayo, utasema wanitilia buhuri. Maji matamu, maji masafi, masafi kweli. Nakwambia nalala nayo, natembea nayo, mtu akinipokonya hutamani nimpige magumi. Haja mami napona, nikikosa maji masafi takunywa maji gani? E jamani, maji masafi we.
Ndiyo, Masafi kutoka Mohammed Enterprises Limited yanapatikana Tanzania nzima, tena kwa ujazo tofauti. Pia kwa kupitia wakala wao wa Zanzibar, fika Mosal Company Limited. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nao kwa simu namba 0773 850800. Maji ni maji, ila Masafi ni bora.
Fumbua, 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 fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua, fumbua, fumbua kwa akili.
Siku ile nakwambia anahangaika.
Haya, shoga yangu, mimi hapa ndo mwisho wa safari. Nikisema nikusindikize mpaka mbele, kesho huji kunitembelea. Nakujua wewe.
Ushaanza nawe. Si tufike tu mpaka nyumbani.
Aka.
Haya shoga yangu, yote 9 10, nifanyie mpango basi kile kitu tulichoongea.
Mpango mimi nitakufanyia, lakini sikuahidi 100%. Kwa sababu mimi mwenyewe kwanza nimfuate mtu kule, nikamwazime ndio je nikukopeshe wewe.
Basi sawa.
Basi haya, kijaliwa.
Haya, kwa heri.
Bye.
Haya poa.
Aka bibi weye, wanipita kauli kwa kunijui?
Mwenzangu, dunia hii sasa hivi tumejitwika ndi.
Tuachane na hayo. Yule uliyepita naye hapa kashaolewa?
Mau hajaolewa. Haya vipi?
Mimi ninakuuliza tu, kwani kuna ubaya?
Wala hakuna ubaya. Pengine kuna ndugu yako nataka ukamposee.
Mbona kuna ntaja ndugu? Mimi sifai.
Na uzee huo basi. Mtoto mdogo yule. Ah, jamani.
Ng'ombe hazeeki maini. Na watu wasema uzeekao mwili roho huwa haizeeki. Na roho kila ikiwa kongwe ndipo inapozidi kutamani. Mimi nataka yule.
Sawa, unamtaka. Mimi nakusaidiaje hapo?
Siku zote sumu ya mwanamke ni mwanamke mwenziwe. Mie nataka unifanyie mpango nimpate yule.
Sasa hapo kakangu unanipa kazi ngumu.
Watu wasema kuwa kazi ngumu umpe Mnyamwezi, lakini mie nakupa wewe Zanzibari na utaiweza. Na kazi hii hasa ukiweza ukaimaliza, basi unatunzoyo. Mwezi nzima wewe utakuwa tu pensheni tu. Haimalizi.
Sasa hapo kwenye tunzo hapo. Hapo kazi yako nitaifanya. Tena kwa ufanisi wa hali ya juu. Wewe tuliosubiri majibu. Kwa heri.
Subiri kwanza. Kwani yule hasa Yuwakaa wapi?
Yule si anakaa hapo hapa kwa nani anapokaa Nasiri yule ndo kapanga mule.
Kwa Shonga? Haya.
Ila Mau haya tu.
Kazi uifanye vizuri hiyo.
Usijali.
Una tuzo hiyo.
Kibunda sikipo.
Zawadi ni nzuri.
Ni kazi nafanya.
Kinyura mbongo kipo.
Hivi Dongo nikuulize. Yule Mau ana akili kweli yule?
Maulidi huyo ninafahamu mimi.
Huyo huyo.
Haya, kwani nitaukaniuliza swali hilo?
Kanituma nimtongoze nani? Hamida.
Hamida?
Hamida huyo huyo.
Huyu tunakaa nyumba moja.
Huyo huyo.
Ka. Haya kangwazani ni kwa yule mpaka kutamani vifaranga. Yule yuna wicho wa mwewe. Kazi ya kutafuta vile vifaranga kavitia vitia midomoni.
Na utu uzima ule eti anambia uzeekao mwili roho haizeki.
Halafu mie kinachonishangaza zaidi kwamba huyu kuwadi wa kumfanyia hii kazi kankuchagua wewe mtoto nzuri kama nini?
Dongo. Sasa hapo unapoenda wewe ni mbali. Mie nimekuita hapa nikuombe ushauri. We kama huna ushauri.
Kwa swala kama hilo ulishauri kwamba yule kale nataka Hamida mie nkushauri nikupe msaada hapo. Asalala. Mie mwenyewe na mmezea mate huyo Hamida. Sijamwambia hapo jambo ande nikamwambie kwamba mjinga yule wapi na wapi.
Sasa Dongo, we kama huna ushauri, mimi nina jambo la ziada hapa. Shanifahamu eh? Kwa sababu yule mpuzi kaniahidi. Ehe. Shanielewa sijui?
Hapo nakuelewa.
Na Waswahili wanasema wajinga ndo wali wao.
Sadakta.
Kose tutie mkono kizani tule na kipofu.
Hauna wana gani? Sije kwani wanishamia ndio kipofu. Wana sio tena kushapata pesa ukaanza kula chochoro. Hatujielewana.
Dongo jamani.
Haya sasa wewe una mpango gani?
Hapo we tulia. Mpango wangu mimi nitakwambia.
Sawa.
Burahimu, kwanza ushike adabu hiyo. Usinikunye ndevu wakati kunazo. Halafu kama ni sigara, siye tumvuta zamani. Enzi hizo mie hivuta sigara masikioni, moshi natolea machoni. Na hizo ndizo zilizokuwa zama za uhuni. Haiwezekani leo hii wewe waje ukiniuzia madude haya, halafu usiku wayarejea waje ukiiba uende ukiuza sehemu nyingine. Burahimu aniumiza. Huu mie ndio mtaji wangu.
Hata kimau mie.
Kwani kuna sura hivi? Ha?
Sina.
Kake Mau huyo.
Sasa Burahimu, watu wazima wakikutana, watoto wao huondoka. Tupishe kwanza kidogo. Haya, nipa habari.
Sasa nimekuja kukupa yale majibu yako. Kazi yako nimeifanya na imenipa matokeo mazuri. Maana nilipofika nikamwambia tu. Kaniuza, Mau huyu huyu tulopishana naye kavaa kikofia, nikamwambia Mau huyo huyo hakuna mwingine. Maana nakwambia katoa meno yale yote 32 yako nje. Akanambia hakuna mtu nilokuwa natamani angalau itokee siku aniulize japo hali kama Mau. Leo anitaka, nikamwambia hakutaka. Hivi kwanza ngoja nikuulize. Pale tulipokutana pale tukazungumza, hukuwa na kihirizi nilipondoka ukanitupia cha mgongo? Maana sikukukubali kule faster faster. Aka?
Sihirinzi. Huo ni mti tu nilioshewa.
Mti gani?
Jawabule kushalijua.
Sasa aliloniambia anataka leo jioni ikifika mida ya saa 10 uende pale anapokaa mkaonane. Lakini pia kaniambia anataka umpe shilingi 50,000 ili akafanye maandalizi. Unajua tena mambo ya wanawake, eh? Lazima viudiudi nini nini, nadhani unavijua hivyo mambo.
Mwambie shilingi 50,000 kanapata.
Eh?
Kushaziona hizi kachara? Hizi ninauziwa. Lakini wenyewe sijawapa pesa. Hapa nilikuwa na waje wachukue pesa zao. Lakini sasa watasubiri kweli. Kwa sababu nililolikusudia lishakuwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 50.
Kamili.
50 eh?
Kamili.
Hii 50.
Haya. Hizo shilingi 50,000 nenda ukampe. Mwambie afanye kama alivyokuagiza. Na hii shilingi 10,000 mpe, mwambie anunue kikubwa. Maana watoto wa leo siku hizi hamkijui. Sasa wewe huntume kwamba huseme uongo. Chukua hii shilingi 10,000 nenda kanywe soda.
Ya soda hii.
Hiyo ya soda tu. Zoezi likimaliza, mkishafanikiwa njoo chukua ule ujirao.
Basi sawa, mimi naenda.
Haya. Burahimu. Burahimu. Aka. Tuseme kashauka. Hujambo?
Sijambo.
Mzima?
Mimi mzima alhamdulillah.
Sana.
Ndio.
Naona hunikaribishi.
Nikukaribishe? Kwani tuna miadi?
Ehe. Kawaida mgeni huwa akaribishwa ndani, lakini waniona nazungumzika tukapia.
Mbona unanishangaza? Nikukaribishe ndani?
Kuniagizishia wewe nije? Sasa wanauliza tuna miadi.
Mimi nimekuagizishia wewe?
Wewe ninakuletea mjumbe, halafu kunarudisha majibu kayaleta. Sasa wasema hunijui. Au ndio mahaba yenu hayo vijana siku hizi?
Wewe mzee, jiheshimu. Heshima ni kama vazi, ukilivua linavuka. Nitakutukana nikujazie watu hapa. Hey.
Tuseme wasema kweli au wakweza sheli?
Wewe mzee, naomba usinishughulishe. Hebu ondoka. Nipishe basi, nipoteze muda wangu.
Ah?
Hem, nipishe bwana. Hem, nenda zako huko. Umevurugwa nini wewe?
Ah?
Ah, mrembo Hamida.
Mr. PDD Mtumbadi. Vipi?
Kwema.
Kwema.
Ushindaje?
Ah, fresh kabisa.
Haya. Mimi naingia ndani.
Haya, poa.
Sasa huyu ndiye PDD wa kule ughaibuni mnenjua mie au ni wa hapa Zanzibar?
Ndio huyo huyo unamjua wewe. Kwani hujui kama huyu ndo kwao?
Sasa mbona kamvaa kanzu? Na nilivyomzoea mie avaa fulana na suti.
Yaani ile kanzu huwa anavaa ule muda akiwa anataka kufanya massage.
Ah? Kwa hiyo sasa ndafanywa massage.
Ehe, anakwenda kufanywa massage.
Umo ndani?
Ndio.
Haya.
Haya. Mkongwe bibi.
Ah, mimi nishamaliza.
Au usiondoke hivyo?
Nishamaliza uja wangu mie.
Usiniogope mie wewe ndombo.
Sikuogopi, sikuogopi.
Mrembo yuko huru kuzungumza na ile lot. Njoo. Ah. Haya. Yule mzee vipi yule?
Ah, yule mzee sijui kama amevurugwa na maisha, naona anakuja hapa na ananiambia eti sijui mimi nimemwagizishia kwa mtu. Kwa hiyo hapa nimemtajia lile jina lako la utani, ndo huyo kanaweseka huyo anaondoka zake.
Hapo kumfanya jambo zuri sana. Maanake kufukuza kwa ule kunikaribisha mie.
Ushaanza na wewe.
Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu zako, utafute pa kuzitia na mboni zako, ondoa kabisa pazia.